Rais William Ruto ameendelea kutoa wito wa kukubali uamuzi wake wa kuwa na serikali ya ushirikiano na upinzani, akisema hiyo ndio njia ya kuboresha uchumi na kueneza amani nchini. Akihudhuria ibada ya Jumapili huko Kilgoris, kaunti ya Narok, Rais Ruto alisema wakati wa kushinda kuikashifu serikali yake umepitwa, akiongezea kusema sasa ni wakati wa kufanya kazi kwa pamoja ili kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya mwaka wa 2022. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a ana mengi.
Rais William Ruto sasa anasema hakuna visingizio zaidi vya kupigana na serikali yake na kuvuruga ajenda yake ya mabadiliko, akisema hakuna mpango mwingine mbadala isipokuwa kuunda serikali ya umoja kama nchi, baada ya kutoa nyadhifa muhimu kwa chama cha kinara wa ODM Raila Odinga kupitia washirika katika baraza lake la mawaziri.
Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika, hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Hakuna sasa visingizio tena, hakuna vijisababu tena, hakuna excuses ya kusema oh, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Sasa hii serikali imeunganisha watu wote. Mi nawauliza sasa viongozi, sisi kama viongozi wa Kenya tuungane ili tuweze kufanyia kazi hawa wananchi, tupange ajira ya vijana wetu hawa.
Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa moja eneo la Kilgoris, kaunti ya Narok, Rais alisema wakati wa lawama na maasi dhidi ya utawala wake umepita, akiwataka Wakenya kuwa na umoja katika kuendeleza taifa mbele.
Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Mumeniambia ya kwamba iko shamba hapa ya affordable housing. Kabisa, mimi niko tayari. Hata tulikuwa tumeadvertise, lakini contractor tulipata ni mzembe kidogo, tukamwambia hapana. Ilikuwa ni mtu ya Kiswahili mingi na Kiingereza na hakuna kazi. So tumerudia tena kuadvertise. Hii town hii tunataka kujenga nyumba 500 ya kwanza, na kati ya hizo nyumba 500 ya kwanza, mama mboga na bodaboda mjipange, kutakuwa na nyumba hapa ya shilingi 3,000 na hiyo nyumba inakuwa yako.
Tayari baadhi ya wakosoaji wakuu wa utawala wake ambao wamepigwa msasa bungeni kwa nafasi za baraza la mawaziri wameapa kuendeleza sera na utawala wake, wakisema kuwa majukumu yao ya hapo awali yalilazimu kushikilia na kusababisha upinzani kuhakikisha serikali yake inatekeleza ahadi kwa wapiga kura.
I was simply playing my role first and foremost as a member of parliament under Article 95 of the Constitution. Okay? But above all, I was the leader of the minority, and therefore I was leading my troops in putting the government or the executive to check.
Go on and answer the other question.
Kiswahili.
If you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference.
Hii si mara ya kwanza kwa rais wa Kenya kuunda serikali ya umoja. Mnamo mwaka 2020, rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliwafuta kazi washiriki wakuu wa naibu wake wa wakati huo William Ruto, akibadilisha uongozi wa bunge na kujumuisha wanachama wa vyama vingine, huku akiweka mabadiliko makubwa katika serikali yake. Hata hivyo, wasiwasi mkubwa sasa, kama ilivyokuwa wakati wa kuungana mkono kati ya Kenyatta na Odinga, ni iwapo serikali ya umoja wa kitaifa itaua matumaini madogo ya kuwa na upinzani kamili nchini. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Tusalie katika kaunti hiyo hiyo ya Narok ambapo hali ya usalama imeimarishwa mjini.